Alikiba kila ngoma aliyoshirikishwa kafunika wote. Kama Harmonize anafunika wenzake, Alikiba anafunika wenzake. Sasa hapa pamekutana Harmonize, hapa pamekutana Alikiba. Bro, nimemwambia brother kuwa makini. Huyu anaitwa King, mfalme. Huyo jamaa analinga na melody tu basi. Hana kingine. Ukitaka kujua hivyo kachukua ngoma Mario. Mwamba kapiga Kifaransa mule vye mwanzo mwisho. Mwisho wa siku Mario anaonekana hajui kuimba. Suma Mnazaleti juzi amepost hapa. Amesema Harmonize katika kitu ambacho Alikiba hafanyi ujinga ni kwenye collab. Ndio hiyo siku ya kwanza tutampa ufalme Harmonize akimfunika Alikiba. Lakini Alikiba akiendelea kufunika tena na msanii kama Harmonize, basi Alikiba atakuwa ufalme wake mpaka anakufa apewe. Na katika kitu ambacho kitamuumiza Diamond Platnumz ni kukubali kumwona Harmonize anafanya collab na Alikiba.
Diamond ataumia nini?
Katika fursa wa Tanzania wengi ambao walikuwa wanaisubiri miaka yote na vizazi na vizazi ni collab ya Alikiba na Diamond. Hata mimi ndoto yangu ilikuwa hivyo, tuje kuona goma moja Mfalme na Diamond. Baada ya wote hawa kupishana pishana huko nyuma, huyu amefuta nyimbo yake, huyu amefuta nyimbo yake, amefuta nini.
Goma moja.
Unakumbuka mpishano wa Harmonize na Rayvanny? Pelekana polisi, mara picha, mara gizani, mara nini, Mange Kimangi huyu naye pale kwa vurugu, mara polisi, mara hivi, mara hivi, vurugu tupu. Nani alitegemea kama Harmonize atakuja kukaa meza moja na Rayvanny?
Wazee wa nesa nesa.
Mimi nilikuwa surprise. Na kila mtu akasema jamani, huu msiba ukitoka shughuli itakuwa ndefu. Ilivyotoka haikuwa hit song kubwa mno dunia mzima. Sababu watu waliwamisi bidhaa hii na bidhaa hii, na hizi bidhaa walikuwa watani wa jadi. Na wameshapelekana hadi polisi ujue. Mmoja atakamfungia mwenzake, mmoja atampeleka jela mwenzie. Kwa tunajiuliza yale yote yale leo wao wanakutana. Sasa ndio hiyo fursa ambayo Diamond ataifikiria maishani mwake mote na ataijutia sana. Kwa sababu hana mapinduzi mengine zaidi ya mapinduzi kwa Alikiba kufanya collab kwa ndani. Mwambino katika kitu ambacho kitamtesa kwenye maisha yake kuja kushuhudia collab ya Harmonize na Alikiba. Brother, hata ingekuwa mingi anitesa
Kwa hiyo mwamba atateseka.
sana. Akitaka apindue mapinduzi ya hiyo collab, basi amtafute Burna Boy, Davido au Wizkid au Biz. Lakini akisema na yeye apige pige kelele, apindue collab hiyo, atajikuta anampiga Chele Tuka. Nani anampiga teke chula.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Mwanamuziki Harmonize juzi alitusanua kwenye Insta story yake kwamba kuna ngoma kati yake yeye na mzee wa yo King Kiba, na akazungumza kwamba hiyo ngoma ni hit song balaa. Maoni mengi kwamba Konde anajisifia, anajigamba kwamba ni hiti. Kwa nini asingeacha mashabiki na wadau mbalimbali wakaja kutoa comment baada ya kuona ngoma ama ngoma hiyo kutoka?
Ngoma ni Harmonize, ndio maana anavimba.
Na King Kiba.
Ngoma kama ingekuwa ya Alikiba asingeweza kuizungumzia kwa sababu sio ya kwake. Na huwezi kuruhusiwa kuipost kwenye page yako pasipo kuongea na mhusika. Kwa hiyo anajigamba vile, na sisi tumeambiwa kweli, manake tuongee kwamba kweli ngoma ipo na ngoma ni ya Harmonize featuring yao, sio ngoma ya yao featuring ya Harmonize. Ngoma ni ya kwetu, ndio maana tunaipromote. Sawa. Kwa hiyo akiongea na jigamba sawa, wakicheza pulu kama vile sawa. Umeona, ndio hiyo kabisa kama Harmonize kakua. Utambulisho wa ngoma ni pulu, sio kionjo, sio nini. Yaani kitendo cha kucheza tu pulu ile pale tayari mafans wanasema yes, kuna kitu kipo. Na ukitaka kujua Harmonize na Alikiba wana nguvu, ile clip tu ya pulu check ilivyoondoka na viewers. Na katika kitu ambacho kitamuumiza Diamond Platnumz ni kukubali kumwona Harmonize anafanya collab na Alikiba.
Diamond ataumia nini?
Katika fursa wa Tanzania wengi ambao walikuwa wanaisubiri miaka yote na vizazi na vizazi ni collab ya Alikiba na Diamond. Hata mimi ndoto yangu ilikuwa hivyo, tuje kuona goma moja Mfalme na Diamond. Baada ya wote hawa kupishana pishana huko nyuma, huyu amefuta nyimbo yake, huyu amefuta nyimbo yake, amefuta nini.
Goma moja.
Unakumbuka mpishano wa Harmonize na Rayvanny? Pelekana polisi, mara picha, mara gizani, mara nini, Mange Kimangi huyu naye pale kwa vurugu, mara polisi, mara hivi, mara hivi, vurugu tupu. Nani alitegemea kama Harmonize atakuja kukaa meza moja na Rayvanny?
Wazee wa nesa nesa.
Mimi nilikuwa surprise. Na kila mtu akasema jamani, huu msiba ukitoka shughuli itakuwa ndefu. Ilivyotoka haikuwa hit song kubwa mno dunia mzima. Sababu watu waliwamisi bidhaa hii na bidhaa hii, na hizi bidhaa walikuwa watani wa jadi. Na wameshapelekana hadi polisi ujue. Mmoja atakamfungia mwenzake, mmoja atampeleka jela mwenzie. Kwa tunajiuliza yale yote yale leo wao wanakutana. Sasa ndio hiyo fursa ambayo Diamond ataifikiria maishani mwake mote na ataijutia sana. Kwa sababu hana mapinduzi mengine zaidi ya mapinduzi kwa Alikiba kufanya collab kwa ndani. Kwa hiyo Harmonize hii fursa ameichukua vizuri mno. Na naamini Harmonize atakuwa na ngoma na Alikiba na Alikiba atakuwa na ngoma na Harmonize.
Hayo ni njoo nije, njoo nije.
Kama Marioo na Alikiba. Marioo kitendo cha kupiga ngoma na Alikiba yule mwamba leo ilimuuma sana. Akajua Marioo ndo anatoboa hii. Biashara imeisha hapa. Na Marioo amshukuru sana Alikiba. Brother, Alikiba na mafans. Alikiba anajulikana dunia mzima. Alikiba ni msanii fulani hivi smart kapoa yani. Mpaka ufanye kazi na Alikiba wewe umefanya kazi sana ndugu yangu. Kwa kitendo cha Harmonize kututhibitishia kwamba kuna ngoma na Alikiba, hii itakuwa bonge la collab kali sana duniani. Itasubiriwa kwa hamu mno. Watasongesha mno mama angulo mzika. Sasa Diamond atafanya mapinduzi gani hapa? Sababu Harmonize ameshapiga ngoma na Diamond. Harmonize kashapiga ngoma na Rayvanny. Harmonize kashapiga ngoma na Mtoto Badi. Harmonize kashafanya kazi na Tundamani. Ni mtu mmoja tu Bongo Flava ambaye na giant tunamsubiri, tulikuwa tuna ndoto naye. Ni yao. Tukipita na yao, ufalme ndio umeshakuwa kwetu. Na katika kitu ambacho kuna mtu ajui hapa ni kitendo cha Harmonize kupiga collab na yao. Baada ya ile collab kuna kitu hapa ukija nitakwambia. Sasa hivi siwezi kuzungumza. Neno moja hivi kali hivi. Lakini baada ya hiyo collab kutoka, wewe njoo chap. Tutaongea vizuri kabisa. Na nitaongea hiyo kodi kwani sasa hivi sizungumzii baada ya collab kutotoka. Sababu maneno anaomba. Unaweza kuongea kitu hapa mwenyewe akaona mwisho wa siku collab ikafa. Unajua na sisi tunafuatiliwa sana. Ila tulikuwa na ndoto kubwa za kufanya kazi na mfalme kama Alikiba. Na tukifanya kazi na Alikiba, mwambie kwenda kwa tiada na chake.
Labda kauli ya Alikiba kwa Harmonize ilikuwa ni ipi baada ya Harmonize kumpa wazo kwamba bro, nimekufuata kwa unyenyekevu, nipokee kijana wako ama mdogo wako, tufanye ngoma pamoja. Alikiba labda kama umedokezewa, lakini za chini chini na Konde, kauli gani ambayo Alikiba aliitoa?
Kwanza ngoma, kwanza Alikiba na Harmonize kuzungumza ilikuwa long time. Sawa. Ila time ilikuwa haijafika. Nakumbuka mara ya mwisho Harmonize alituambia kwamba yeye alipotoka Wasafi alitengeza triangle. Sawa. Unajua engo? Yaani huku Diamond, huku Alikiba. Ndio majanti afia amekaa hapa. Wasanii wengi kutoka kwa Diamond wanakimbia kwa Alikiba. Au kutoka kwa Alikiba kwenda kwa Diamond. Yeye alipotoka huko akasimama hapa. Kwenye hii chat. Unaona hii chat? Harmonize amesimama hapo mbele. Hao wako huko V. Kwa ukitoka huko ukienda huko maana yake wewe tayari ushapotea. Si ndio? Yeye akasimama kwanza peke yake. Alijua wakati huo kwamba nina uwezo wa kwenda kwa yao. Nikapiga naye collab nikaongea naye. Lakini itaonekana kama nimeenda kutia huruma kwa sababu nimetoka huko.
Sawa? Akapambana yeye kama yeye alivyojipata, kila mtu anamfuata. Ndio maana kuna collab. Lakini asingeweza leo hii kutoka tu uchafuni alafu anakuja kufanya collab na Alikiba. Ingeonekana kama anatia huruma au labda anataka kitu fulani. Kwa hiyo hii ndio time sahihi imefika kwa kufanya kazi na ya, kwa sababu hamna kitu ambacho hatujakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Sawa? Hatumuogopi msanii wa aina yoyote. Hatuimbi kwa pressure kama anavyoimba kwa pressure jamaa yako. Hebu jiulize kwa mfano sasa hivi nani PTV. Tuongee tu kweli, jamaa sasa hivi anaimba kitu gani? Yaani mwambie sasa hivi anaimba nini? Tunambeba tu jina. Lakini peni na karatasi sasa hivi mshadondoka chini. Lazima tuambiane ukweli. Mwambino katika kitu ambacho kitamtesa kwenye maisha yake, kuja kushuhudia collab ya Harmonize na Alikiba. Brother, hata ingekuwa mingi anitesa
Kwa hiyo mwamba atateseka.
sana. Akitaka apindue mapinduzi ya hiyo collab, basi amtafute Burna Boy, Davido au Wizkid au Biz. Lakini akisema na yeye apige pige kelele, apindue collab hiyo, atajikuta anampiga chele tuka. Nani anampiga teke chura. Ngoma ya Harmonize kisha toka na Alikiba, msanii yote ukitoa ngoma, basi unampiga chele, unampiga teke chura. Masikio yote. Unaikumbuka ngoma ya Christian Bella na Alikiba? Uliona ule msiba ule? Wote wanajua kuimba. Wote wana melody. Wote wana kila kitu. Lakini Christian Bella mle alipigwa KO akapelekwa mbali huko. Na melody zake zote za Kikongo. Kaja kukutana na mtoto hapo, wakaliako hapo. Kampitisha ururuhani, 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 ururuhani kule. Kwa hiyo hata Harmonize hivi ambaye tajiri wangu ninamuonya. Alikiba mtu mbaya sana ukimshirikisha. Alikiba kila ngoma aliyoshirikishwa kafunika wote. Kama Harmonize anafunika wenzake, Alikiba anafunika wenzake. Sasa hapa pamekutana Harmonize, hapa pamekutana Alikiba. Bro, nimemwambia brother kuwa makini. Huyu anaitwa King, mfalme. Huyo jamaa analinga na melody tu basi. Hana kingine. Ukitaka kujua hivyo ukachukua ngoma Mario. Mwamba kapiga Kifaransa mule vye mwanzo mwisho. Mwisho wa siku Mario anaonekana hajui kuimba. Suma Mnazaleti juzi amepost hapa. Amesema Harmonize katika kitu ambacho Alikiba hafanyi ujinga ni kwenye collab. Mafansi wanataka kujua ufalme wa ya wakupe wewe au ufalme wa Alikiba wakupe wewe au Alikiba aendelee na ufalme wake. Suma anakuambia ndio hiyo siku ya kwanza tutampa ufalme Harmonize akimfunika Alikiba. Lakini Alikiba akiendelea kufunika tena na msanii kama Harmonize, basi Alikiba atakuwa ufalme wake mpaka anakufa apewe. Suma huyo. Alikiba ni mtu mbaya sana kwenye club bro. Hilo mimi nalifahamu.
Lakini unapomuona Harmonize ameenda amejipanga ama hajajipanga?
Tajiri wangu namkubali. Mimi Harmonize, yani mimi Harmonize mimi sina shaka naye. Umshirikishe asishirikishwe, na unaona jinsi gani akishirikishwa anachokifanya. Anakukanyaga kanyaga na kutupia kwenu mbolati ulikotoka anarudi kwenda geng. Na mimi sijaona collab ya aina yoyote ambaye Harmonize ameshirikishwa wao kumfunika. Kidogo kwenye pere mule walisumbuana sumbuana. Kwa sababu alikutana na Rayvanny ameshaimba na Alikiba na oa. Kwa ana uzoefu na Alikiba. Sawa? Mario kashapiga na Alikiba, wana uzoefu na Alikiba. Bado Chinga. Bado nani? Bado Konde Boy. Sasa Konde Boy ndio anaenda kututhibitishia kwamba huu ufalme mimi nauchukua huu. Huu unamweka pembeni. Ushanielewa? Ndio
Nasubiriwa.
ufalme ambaye Chris Brown alipewa na nani yule? Mwingine huyu ana shake hiyo baya mno. Usher Raymond, yeah?
Raymond.
Yes.
Ambaye hata juzi Chris Brown alimpandisha Usher Raymond jukwani.
Alimwambia dogo. Nimeshazeeka sasa hivi. Wewe dogo una hatari.
Wewe Usher Raymond alikabidhiwa kijiti na Chris.
Usher Raymond anampa kijiti Chris. Kwa baada ya Michael Jackson Usher. Nenda kwenye ngoma lao inaitwa Flame. Flame sijui Flame eh? Tin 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 tin. Wa akawa dogo. Kwa ufalme wote ule wa kushake shake duniani sasa hivi, Amepewa Chris Brown na Usher Raymond.
Okay.
Sasa Chris Brown na Usher Raymond nani mkali? Biz na Usher Raymond nani mkali? Kama sio Usher.
Okay.
Usher anatembea kama kwenye maji hivi. Sio poa. Wewe tamasiala nini? Wewe mfuatilie mambo kwenye kusheki. Sasa kulikuwa na tamasha moja hivi lilifanywa ile kati ya Chris Brown na Usher. Ndio siku Usher anampa ufalme nani? Chris. Ndio anatoa ile ngoma ile ya Flame. Nini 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 nini. Unapata ile ngoma? Ipo kwenye maji maji fulani. Blaza, Usher Raymond sio mtu mzuri. Usher Raymond mwenyewe Michael Jackson kuna muogopa.
Michael Jackson.
Alimwambia wewe, baada ya mimi nikisha kufa wewe. Michael Jackson mwenyewe alikiri. Usher, oya, achana yule baba. Yule mzee mpaka sasa hivi akisheki hapa anaweza kusema labda wiki jana. Anapotembea utasema chini labda mna cement.
Anatembea vizuri.
Anateleza hivi. Sio poa. Ndo kapewa Biz. Ndo maana Biz hataki kumwangusha nani? Usher. Ndio maana wasanii wote wana hip hop wote duniani sasa hivi wanakwambia tumpe kijiti Chris Brown. Ndio msanii ambaye anafanya maajabu, mapinduzi makubwa dunia mzima. Msanii ambaye haogopi kupiga show na kamba juu hewani huko. Yeye kujitoa sadaka nchi ndogo kama yale ya Harmonize. Sasa msanii lazima usubutu kufanya vitu kama vile. Sasa business wa juzi tu. Haya, mwambie anapepea huyu. Business ndo kwanza moto unawaka. Tiger yuko wapi? Drake yuko wapi? Unachezea busy wewe. Huyu Drake alikuwa anagombana na Chris Brown kuhusu demu Rihanna.
Eh?
Full vita. Kwa demu wale.
Rihanna. Okay. Hivi Drake na Chris Brown walikuwa na ugomvi kuhusu Rihanna eh?
Chris Brown alipomwacha Rihanna sasa akaenda mikononi mwa Drake baadaye. Sasa Chris Brown sababu anampenda akawa anamuelewa Chris Brown nani Rihanna? Ndio Rihanna ndio akajikuta ipo kifuani mwa nani? Mwa Drake. Alafu anachuana kimziki, maadui kimziki. He. Na Drake alipata jina kwa sababu ya ugomvi wa Chris Brown, sababu Chris Brown kwa moto.
Rihanna.
Mara yule mdevu yake nyimbo zake wanamsikiza huko huko. Busy tunamsikiza hata huko. Ushansoma. Lakini hata hivyo mwisho wa siku Rihanna mwenyewe alikiri Rihanna na yule wakawaka nani yule?
Rose.
Alikuwa mke wa Gerard Pique mchezaji wa Spain yule Shakira.
Nani? Shakira.
Shakira alipost na kama miezi mitatu nyuma alisema kwamba katika kitu ambacho najutia kumwacha Gerard Pique, katika kitu ambacho najutia Shakira ni kuachana Gerard Pique. Ni mwanaume ambaye anapenda, ana huruma, sawa, pesa ipo lakini ana mapenzi. Sawa, nilitegemea kwamba nikichukua watoto nitapata furaha. Namkumbuka sana mume wangu. Rihanna naye akatweet vile vile kwamba katika mwanaume ambaye nimejaribu kutoka naye Chris Brown ni bonge la mwanaume fulani amazing. Sema mkono wake tulikuwa mkali. Yaani najutia mimi kumwacha. Hiyo nishansoma hapo. Kwa hiyo kuna wanawake wanajutia kwa walichokifanya kwenye mahusiano. Kibongo bongo nani anajutia? Wazungu wanakiri. Mfuate Wema hapa au Opa, Irene Uwoya, anti zake, muuliza hapo najutia mwanaume yupi kumwacha? Na wote vimba mpera tu. Sasa mtu gani usiojutia ukifanya kosa? Hamna binadamu asiojutia ukifanya kosa. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, si ndio bana? Kwangu mimi hapa binafsi, hii collab ya Harmonize na Alikiba inakuja kuleta mapinduzi makubwa kwa upande wa Harmonize, inakuja kuleta mapinduzi makubwa kwa upande wa Alikiba. Na Alikiba hii collab ikitoka ataendelea kukaa kwenye piki.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.